Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koa mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosanna Ministry of All Nations. Homina.
Nini?
Wewe mtume.
Mimi mtume Nifikina.
Yeah. Sadaka. Sadaka hii Kwenye bahasha.
Ina nini? Ina nini?
We.
Ina nini?
Amesema nataka kuangusha majitu.
Kwa hiyo
Majitu.
Kwa hiyo hataki kuanguka.
Leo. Leo na ulituweka juu hapa.
Imewekwa nini? Mimi sijaona imewekwa.
Amesema nataka kuangusha majitu ya
Yanaanguka.
Ngome ya Zote nataka kuzidondosha leo hii.
Yanaanguka. Wewe unaongea nani? Unaongea nani? Unaongea nani?
Ngome. Ngome. Jana tulikutolea ile, tulikutolea zile ngo. Zilikuwa ngo, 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 ngo.
Wewe unaongea nani?
Ngome, ngome, ngome.
Ngome.
Ngome leo hii.
Ngome. Kwa leo majitu ya hii anga yanaondoka yote.
Leo imetoka kwa shi.
Yametoka?
Hii sadaka. Hii sadaka.
Yametoka wapi?
Sadaka hii alipokea kwa shi. Ngome ya Wajemi lazima iondoke. Amesema Waislamu wote wanaomwabudu Mungu wa kishetani lazima waondoke.
Wajemi lazima waanguke leo.
Eleki alipokea kwa chini. Analeta jana, analeta jana.
Alileta kwa ajili ya nini?
Analeta dukani, dukani.
Alileta dukani.
Ndio alikuja kununua vitu.
Alinunua vitu.
Na ananunua kila siku.
Ananunua kila siku. Sasa hiyo fedha alilenga nini? Alilenga nini yeye huyo shehe?
Hana shida. Hana shida.
Hana shida.
Alikuja kununua vitu kila siku.
Alikuja kununua vitu vyake.
Kila siku anakuja.
Kila siku anakuja.
Anakuja kununua.
Lakini huyu yeye ndo ameamua sasa.
Huyu Kupitia hii hela ya huyu shehe lazima leo akaangushe ngome ya Kiislamu. Ya Wajemi, ya Wajemi, ya Wajemi, ya Wajemi, majitu yote yakaachilie huyu, yakaachilie maisha yake, yakaachilie maisha yake, yakaachilie maisha. Mungu.
Wewe nani sasa? Wewe unaongea nani?
Niko jitu.
Wewe kujitu. Wewe ni kujitu. Wewe kujitu. Asili yako ni pale Saudi Arabia. Unafanya nini pale Saudi?
Mimi ndio ngome. Ndio ngome.
Wewe ndio ngome yenyewe. Wewe? Sasa ngome umekamatwa.
Yaani kupitia hii hela.
Sasa wewe ni jitu kutoka Saudia. Kwa pale Saudia, hebu tujifunze unashughulika na nini?
Mimi.
Wewe ni jitu.
Unaharibu maisha ya watu.
Unaharibu maisha ya watu. Kwa upo kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Wewe upo kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu.
Ndio.
Kwa nini upo kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu?
Kwanza watu nyota zao. Nyota zao zote lazima zije kwangu.
Ongea kwa utulivu.
Zije kwangu zikabidhiwe pale.
Kwa wewe ni jitu pale Saudia, manyota ya watu wote duniani yanakuja pale kwako. Yakifika pale yanashughulika na nini?
Shughuli mbalimbali tunatawanya.
Kwa mnatawanya. Kwa kuna watu wanakuja pale wanapewa. Wakafanyie nini?
Shughuli zao.
Okay, shughuli zao.
Kwa ndio ibada inayofanyika mara pale, kugawiwa nyota za watu.
Ndio. Ndio.
Wewe kama lijitu ndo kazi yako
Ndio.
duniani kote.
Ndio.
Kwa unaishi pale Saudia, pale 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 pale, ngome iko pale.
Ndio. Ndio. Ngome iko pale. Ndio.
Kwa uliwekwa wewe pale na nani?
Ndio. Mataifa yote.
Mataifa yote.
Ndio.
Kwa wewe ndio umetengenezwa ukae mara pale kuzuia watu mbalimbali.
Ndio. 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 Na utajiri wao uko pale.
Ongea usikike.
Utajiri uko pale.
Pale pana utajiri.
Ndio.
Utajiri gani uko pale?
Wewe.
Mimi ndo nataka kujifunza.
Wewe mali na fedha ziko pale.
Ziko pale.
Ndio.
Kwa hiyo anayestahili kupewa hizo mali, fedha, dhahabu penye pale ni nani?
Atakaye tutii. Tutii.
Atakaye wakili nyinyi.
Ndio. Ndio huyo anakuja kuangusha hiyo ngome kupitia sadaka hii.
Kwa hiyo huyu amechukua hii sadaka ili hiyo ngome inayoshikilia nyota
Ndio. Ndio. Si majitu tudondoke.
ili majitu mdondoke.
Tuachilie.
Sasa mko tayari kuachilia?
Sio umetangaza.
Sawa, mimi nimetangaza.
Sasa leo.
Kwa na nyinyi mlisikia huko.
Wewe kwa nini tusijue?
Mimi ndo nataka kufahamu.
Tunajua kila kitu.
Mnajua kila kitu kwamba nyinyi lazima muanguke.
Ndio. Na maleo leo si umeandika hapo?
Pameandikwa.
Si umeweka hapo?
Mimi sijaona.
Hayo majitu lazima yadondoke.
Ibada ya ukombozi, roho za majitu. Majitu ndo yanaanguka sasa kutoka Saudia. Haleluya. Haleluya. Kwa na nyinyi mnakiri leo ni anguko kwenu.
Ndio. Ndio, ngome yote, ngome ya Kiislamu yote lazima
Ngome yote.
leo lazima leo inadondoka kupitia sadaka yake huyu mtoto, kwa sababu anafuatiliwa sana na hizo ngome.
Kweli? Kwa nini sadaka iwe hii tu?
Ngome hizo zinamfuatilia.
Zinamfuatilia sana.
Ndio maana kasema kupitia hela ya huyu lazima akaitolee sadaka ya ndio, hata kama ni kidogo, lazima akaitolee, lazima akaitolee.
Kwa nyinyi majitu sasa
Ngome zao zidondoke, ngome zao zidondoke, ngome zao zidondoke, ngome zao zidondoke. Leo hii, leo hii, leo hii, ngome ya Uajemi, ngome ya Uajemi, ngome ya Uajemi lazima ianguke leo, lazima ianguke leo, lazima ianguke. We, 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 we.
lazima uanguke. Kwa utajiri wote unaachiliwa pale.
Ndio.
Unaachiliwa utajiri. Kingine ulishikilia nini pale?
Dhahabu zote ziko pale.
Dhahabu zote ziko pale.
Ndio.
Kwani nyinyi mnachimba dhahabu penyewe?
Hatuchimbi.
Sasa mnazipata?
Si wanaleta wenyewe wajinga hawa. Wajinga. Wajinga. Wajinga, si nchi yetu kame. Wamefundisha.
Kwa analeta kwa njia gani?
Alafu umefundisha somo la mtende. Kaka, kaka, kaka. We, mtende unaufahamu wewe? Umeua.
Ukoje wa mtende wa mti? Jangwani hapo. Hata ungekuja msukosuko hakuna tena.
Lazima udondoke.
Kwa hiyo kuna mtende huko pale kwenye jangwa hapo.
Lazima udondoke. Lazima udondoke. Ndio, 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 ndio. Ndio, lazima, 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 lazima.
Kwa nini huo mtende huko hapo jangwani?
Ukauke.
Huwa ukauki.
Ukauke.
Asili yake nini wenyewe huo mtende?
Ukauke, uhai, uhai. Uhai.
Uhai wa nani?
Uhai wa wanadamu. Uhai wa wanadamu.
Wa mwanadamu.
Ndio, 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 ndio. Uko pale, uko pale, uko pale.
Kwa nini uhai wa mwanadamu uwe pale?
Mtende.
Kwa nini huo mtende uwe Saudi Arabia? Kwa nini?
Si ndio uhai uliko wa watu wote
Haiwezekani, watu wote wako pale we.
wanaotuabudu sisi.
Wanaoabudu nyinyi.
Ndio.
Kwa ule mti wa mtende kwa matumizi mengine mnatumia nini?
Tako matunda tu.
Matunda tu. Una matunda kabisa.
Ndio.
Okay. Hiyo Saudi Arabia hiyo. Hiyo ardhi mlipewa na nani?
Mwenyewe.
Na Mungu mwenyewe.
Kwamba
Si tuitumie kama vile ilivyo kavu vile hivyo hivyo, ila si tunaachia mafuta, alitupa mafuta.
Nyeri wapa mafuta Mungu.
Ndio, ndio,
Sasa mbona mumwabudu tena aliyewapa mafuta?
sisi wenyewe tunamkosea, tunamkosea.
Mnamkosea.
Ndio.
Sasa akinyang'anya hayo mafuta kayaleta Tanzania itakuwaje? Maana sisi ndio tunaomwabudu katika roho na kweli.
Tukiri tu, tukiri.
Inabidi mkiri.
Ndio.
Au nyinyi ni mavamizi tu hiyo ardhi?
Hapana,
Nyinyi majitu. Nyinyi ni mavamizi hiyo eneo.
hapana. Kwenye ngome hii tulivamia, tuliwekwa pale, nasi wakosaji.
Mlivamia tu.
Basi
Nani aliyekuja akawaweka pale?
Mungu mwenyewe alitutupa pale, alitutupa
Aliwatuma pale. Aliwatupa pale Mungu. Mlivyomkosea akawatupa pale.
tukajenga ngome.
Mkajenga ngome ya kushindana naye tena.
Ndio,
Okay, kwa karne na karne mnashindana naye yeye.
ndio.
Okay, mbingu ya ngapi? Ya sita huko. Mnashindana naye.
Wewe ulikoenda huko, mbona sio kwenyewe?
Kwa nini?
Mbingu ya sita unaenda kuchokoza mengine.
Nachokoza mengine.
Ndio, misitu hiyo iko huko,
Kwa nini? Hiyo mbingu sio ya Mungu. Sawa. Sawa.
iko huko.
Kwa hiyo sawa, sasa mali zote zilizoko hapo lazima mzikabidhi kwenye hili kanisa, sawa? Sawa. Vifungo vyote mlivyohusika kushikilia waliokoka katika roho na kweli, ni wakati wa kuachilia, sawa? Magonjwa yote mlioyapanda nyinyi kwenye ulimwengu wa roho, leo ni mwisho, sawa? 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 Sawa.
Akabidhi, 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 akabidhi ngome yote, ngome yote, ngome yote, ngome yote,
Ufalme wenu unaanguka. Kabidhi haraka. Kwa waje mimi naanguka leo.
ngome yote, ngome yote, ngome yote ni kitu iliyokamata itasambaratika, itasambaratika, itaachia kila kitu, kila walichokishikilia, kila walichokishikilia, mali na fedha zote lazima kati lazima kaachilie, achilie, achilie, achilie.
Haraka.
Kabisa, kabisa, wewe mkuu, kabisa, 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 vyote ulivyong'ang'ania, vyote vilivyoshikilia, vyote vilivyokwamala, kabisa kwa Yesu, kabisa.
Kwa ufalme wa Wajemi huo ulitokea wapi? Wejitu. Mataifa yote
Ni mataifa yale ya Kiislamu.
ndio yaliyojenga huo ufalme wa Kiajemi.
Ndio,
Huo ufalme wa Uajemi unafanya kazi kiroho na kimwili au?
ndio, vyote
Tuambie unafanya fanyeje kazi?
hasa
Unafanya fanyeje kazi kiroho?
hasa kuangamiza, kuangamiza watu.
Kuangamiza.
Ndio, ndio, ndio,
Kuna sheria ziko ndani yake. Sasa huo ufalme mwe kushinda popote unapokuwa.
ndio maana wanapigana tu, ndio maana wanapigana na Israeli.
Wapi wanapigana?
Ndio hizo hizo ngome,
Wenyewe Palestina ndio hizo hizo ngome.
ngome ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Sisi ndio tunaotumika, ndio tunaotumika
Kwa wanaowatumia nyinyi wanawaabudu kwa njia gani?
sisi, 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 sisi ni majitu, yaani majitu yanatumika, yanatuma majoka, majini, pepo.
Nyinyi ni majitu.
Unaweza kukuta upepo umekuja wa nguvu,
Vimbunga vile.
ndio hasa huko Saudi Arabia ndio Kimbunga kikali kinakuja kinazunguka. Hiyo sio upepo.
Sasa Mungu wa ukweli ndo ameingia hivyo.
Ndio tunajua, ndio maana uliingia katika anga hilo. Anga
Kwa hilo anga linaendelea kusambaratika, sawa?
ndio maana ni kupitia hapa leo.
Na kweli ndo linakwisha hivyo.
Kupitia hapa.
Na Jumapili tunahitimisha, linakwisha moja kwa moja hilo. Mnasikia? Ufalme wenu ndo unaanguka moja kwa moja.
Umeshaanguka.
Ya, ulishaanguka. Ulishaanguka.
Umeshaanguka.
Ulishaanguka.
Umeanguka.
Haya, kabidhi mabilioni yote, fedha, dhahabu, kila kitu, mafuta hayo kabidhi. Sio haki yenu. Haraka!
Kabisa, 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 kabisa. Ufalme umeanguka. Ufalme umeanguka. Kabisa mali zao, fedha zote. Kabisa, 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 kabisa.
Mnamkiri yeye Majitu. Leo mnamkiri Yesu kwani Bwana, sawa? Sawa. Ndio maana ya kuanguka kwa ufalme.
Mijitu. Mijitu.
Ndio maana ya kuanguka, mmeanguka, lazima mkiri kuwa Yesu ni Bwana. Manake ufalme wa Kristo ndio unaanza, unatawala sasa dunia yote zaidi ya miaka 2000. Maana anguko la ufalme wenu ndio umefika. Haraka!
Kabisa.
Haraka!
Ngome wache. Leo tumeshikwa mara. Tumekamatwa.
Haya, ngome ya Wajemi ndio mnaondoka.
Tunakabisa. Tunamkiri Mungu wa mara hapa. Kaa wewe, pana moto hapa. Tuna moto.
Wewe kiri.
Pana moto. Tunakabisa.
Wewe kiri haraka.
Tunakabisa. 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 Ngome. Na wewe binti wa hapo mbele, wewe unaimba wewe.
Nini? Kuna nini?
Ulichokifanya leo
Anayeimba amefanya nini?
huyo mwenye ngome ya Uajemi huyo aliyejitoa huyo kwenye ngome ya Uajemi.
Amefanya nini kwenu?
Leo hii alichokifanya sote leo hapo mbele huo wimbo alioimba huo, wewe
Kimefanyika nini kwenu? Kwenu ndo kumesambaratika sababu ya huo wimbo.
kasababisha ngome zote kule. Jamani.
Sawa, ndo mwisho wenu.
Sisi tunaondoka.
Haraka!
Tunaondoka. Tunakabidhi kila kitu kwenye tunakabidhi kwa Mungu aliye hai.
Kabidhi kila kitu, mamlaka hayo kabidhi haraka.
Tunakabidhi kwa Mungu wa Homina.
Haya, mwisho wenu mijitu ni anguko kwenu. Hamna nguvu na uhai wenu ulioko huko na ufukia mpaka siku ya mwisho, siku ya hukumu. Nguvu hakuna ya kutenda lolote, majoka yenu yanakatika. Anguko la majoka yenu yote, mamlaka yenu yanaanguka, yanaanguka. Haya, mwisho, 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 mnaondoka. Na wafungia malango anga lote hili ni la utawala wa Kristo kuanzia sasa. Mwisho. Mwisho malizika. Hamna mamlaka. Mwisho. Asante Yesu. Asante Yesu. Haraka.
Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu Za kimila pamoja na koo mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations. Homina